Club wategemee nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo tukiwa wazima wa afya. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafahamu ni mchezo muhimu, lakini tunafahamu kabisa kwamba Kagera si timu rahisi na mechi kati ya Kagera na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu.
Swali kwa mchezaji, kwa nafasi iliyopo kwa Kagera Sugar, wana kiu ya kupata alama tatu ili wazidi kupanda kutokana na competition ya ndogo ilivyo. Kwa upande wenyewe kama mchezaji, saikolojia imekaaje ili kupambana na mapambano ya kesho?
Kwanza kabisa mechi ya kesho ni mechi ambayo kila timu ina malengo yake. Kwa hiyo Kagera wana malengo yao, lakini pia sisi kama Yanga tuna malengo yetu. Kikubwa sisi tunapambana kupata alama tatu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa juu ya table ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama timu.
Kuna swali? Karibu.
Dennis Nkane, ukiangalia mchezo uliobaki kumaliza ligi, mchezo sio mingi sana, lakini mbili kwa hesabu kujiendea tayari nje kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kuhesabu wenyewe, bado michezo mitatu tu tuwe mabingwa. Umeelewa? Kwenu sasa kwenye dressing room tumeelekea mchezo wa Kagera na mchezo uliobaki kwa ujumla, ni namna gani mnaweza mkawa mnachukua hayo na kubaki kwenye njia yenu iliyofikia mpaka sasa kuwa kinara wa ligi na kutetea ubingwa?
Kwanza kabisa sisi kama timu tunafahamu bado hatujawa mabingwa. Kwa hiyo kila mchezo unaokuja mbele yetu ni mchezo ambao tunahitaji kupambana ili kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Hatutakuwa mabingwa mpaka pale ambapo tutatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kila mchezo kwetu sisi ni finali kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu mpaka pale ligi itakapoisha.
Ya, lolote lizungumza kwa ajili ya washabiki wa Young Africans Sports Club.
Kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa mpira, siku ya kesho tunaalika katika uwanja wa Chamazi kuhakikisha kwamba mnakuja kutunga support sisi kama Yanga, kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana katika malengo ambayo tumejiwekea sisi kama timu.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Amina.
Asante sana.
Na tumefikia tamati ya sehemu ya kwanza ya mkutano wa waandishi wa habari Young Africans Sports Club, na sasa hivi ni nafasi ya Kagera Sugar.
Nasema kama muda wa maandalizi ni tatizo, lakini kwenye mazingira yenye tumo ndani kucheza mechi za mashindano ya Afrika, mechi za ligi, mechi za FA, ni inakuwa kama kawaida kucheza kila siku tatu. Sasa kwa hiyo tunaamini kama sana sana mchezo wa kesho, preparation ya kwetu hivi ni sana sana recovery, juu tumecheza mechi juzi, hivi ni recovery na sana sana kutengeneza watu kiakili, kuingia kwenye mechi na concentration kubwa, juu tunajua kama ni mechi haitakuwa rahisi. Tunakumbuka mechi ya kwanza tumechezea kule nadhani kwa Mwanza, tukafunga 1-0, wakapata penalty, kipa kaokoa wa kwetu. Sasa tunaamini kama ni mchezo na pia tunaamini kama hiyo mechi ilikuwa ni mechi moja ya mechi zenye tumepata usumbufu mkubwa ndani ya uwanja. Sasa tumejiandaa kesho, tuko tunaelekea kwenye ukingoni wa ligi. Sasa kila pointi ziko very important kujutu kuelekea kwenye kufulfill malengo ya club. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa vizuri kiakili, kiufundi, kwa kusema tukabiliane na timu nzuri ya Kagera Sugar.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibuni.
Nadhani mabadiliko yanapaswa kuwa juu. Juzi tumecheza mechi, kuna wenye pia wameanzia benchi hiyo mechi, na pia kuna unapaswa kufanya rotation kidogo juu uingize watu wenye wana nguvu zaidi, na pia na mind zenye ziingie ziko fresh, lakini sio ni kufanya pia hata unafanya mabadiliko unaangalia usiadhiri balance ya timu.
Tubaki kwenye juu, tubaki na level ya performance yenye tunapaswa kuwa nayo, lakini mabadiliko yanapaswa kuwa.
Sawa. Swali lingine kwa mwalimu? Karibu.
Coach, tunagusia kutoka kwako kama kuna wachezaji ambao wanakosekana kabisa kwenye mchezo wa kesho kutokana na majeraha, pia kuna Bernard Morrison amerejelea na mchezo uliopita kupata dakika za kucheza. Nini cha kuzungumza hapo?
Kwa huyu wakati kitu kizuri kwa huyu wakati naweza sema kama squad imepanuka. Wachezaji wenye walikuwa kwenye injury wamesharudi. Morrison amerudi, Bryson amekuwa ameumia na yeye karudi mazoezini. Naweza sema kama hivi machaguo amekuwa mengi zaidi, lakini pia Morrison hatuwezi kumurush kuingia kwenye mchezo, ni kumubuild polepole fitness yake, fitness game ya kwake, juu tusisahau kama mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 against Azam tarehe 25. Sasa nasikia miezi yenye imepita karibuni miezi 4 hajacheza. Sasa sio mtu mwenye atapita na ingia kupata namba wala kupata dakika mingi, inabidi tu build polepole kuanzia hapo juu, pia tufanye prevention pia injuries irudi, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.
Uzima tumeweza kusafiri na tumefika Dar, tuko sawa na tumejiandaa kuelekea mchezo wa kesho ambao tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kwanza kuna kitu ambacho wanakihitaji wale, tunajua wako katika ubora Yanga, japokuwa sisi nasi tumejiandaa kwenda kuwakabili na tuna imani kabisa tutacheza vizuri na tutajaribu sana angalau tuweze kupata matokeo.
Hebu maswali kwa mwalimu. Katika msimamo wa ligi mko nafasi ya 32.
So,
Yeah.
ya.
Yeah. Na kesho mnaenda kukutana na Young Africans. Na kati ya nafasi hiyo kuna timu nyingi ambazo zimekaribiana. Tahadhari gani mnaenda kuichukia kuelekea mchezo ili msishuke mzidi kupanda?
Yeah, of course tunacheza na timu kubwa ambayo kila mtu anafahamu.
Ndio.
Ukishacheza na timu kubwa zile kwa asilimia kubwa kila mtu anajua kwamba labda unapoteza mchezo, lakini inakuwa ni advantage kwa wewe, unacheza bila pressure yoyote, sababu wale kweli kuna kitu ambacho wanakifukuzia na ligi ilipofikia bado hawajapata. Ingekuwa kwamba wameshaamuliwa kwenye ligi msimamo, basi ingeweza kuwa nyepesi, lakini itakuwa mechi ngumu na wanacheza nyumbani, kwa hiyo watatumia home advantage kuweza kupata asilimia yote ya point 3, lakini yote ya yote tuko tayari kuweza kukabiliana nao. Sisi tuko tayari kukabiliana nao, na vile vile sisi kwa nafasi yetu hatuko vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba na sisi tunahitaji point ya kuweza kusogea kama ulivyosema kwamba kwenye table kuna msongamano pale. Kwa hiyo na sisi tunahitaji point vile vile, si kwamba tunaenda kucheza kuachia point, hapana. Tunaenda kushindana na sisi tuweze kupata point.
Karibu.
Mwalimu, tunaona kabisa umezungumzia kiufundi sana kuhusiana na mchezo lakini pia kuna nyota yako ambao watamisi mchezo ama watakukosa kwa sababu ya sababu mbalimbali,
Of course tuna majeruhi kama watatu. Kuna mmoja kama Jabiri Anwari hayupo ndani ya nchi, amesafiri na hisi atakuwa ameenda trial kule France kama sikosei. Dickson Muhilo atakuwa hayupo, ana majeruhi, tutamkosa. Alafu kuna Yusufu Mubarak pia hata kuwepo, tutakuwa tunamkosa. Kwa hiyo service ya watu watatu hao hatutakuwepo nayo kwa siku ya kesho.
huenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine kutokana na
Yeah, of course ndio maana kunakuwa na depth ya timu, kunakuwa na nafasi nyingi ya wachezaji. Kila wakati timu zote zina nafasi hiyo. Kwa hiyo tuna watu wa replace, kuna watu ambao kwa niaba hiyo, kwa nafasi zile ambazo wametoka, kuna watu watafanya kazi.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Unaahidi nini wapenzi wa Wanakagera?
Yeah, wajitokeze tu wawe kwenye TV, wale ambao watakuwa da wanaweza kufika uwanjani wakaweza kujishuhudia. Itakuwa mchezo tough, lakini tuna imani pia watacheza vizuri na utakuwa mchezo wa ushindani. Zaidi ya yote tunatarajia matokeo mazuri.
Asante sana mwalimu.
Yeah.
Umeeleweka vyema nafasi yako mchezaji. Sogea kisha.
Msaidizi Maria Chamboni ameshazungumza na sasa ni nafasi ya Faisal Hilal kwa niaba ya wachezaji wenzake waliobaki. Mindset ya wachezaji imekaaje kwa mchezo wa kesho unaocheza na Young Africans Sports Club, na mkiangalia mna uhitaji wa kupata alama tatu?
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa salama. Kuhusu mchezo, sisi kama wachezaji tunaamini mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, ila walimu wamemaliza kutupa maelekezo tulipokuwa mazoezini. Kwa hiyo imebaki sisi kama wachezaji kukamishia kile walichotupa walimu wetu mazoezini kukiletea kwenye mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kufanya vizuri na kuweza kutoa pointi 3 katika mchezo.
Swali? Swali kwa mchezaji? Na maana amemaliza. Hakuna maswali? Kweli?
Leo hakuna leo.
Tahadhari gani ambayo ipo akilini mwenu kusikia kwamba mnaenda kushindana na mtu ambaye katika kimbilio cha ubingwa, na mkiangalia katika nafasi mlizopo vyote ni bandika bandua, kwa nyinyi mmejipanga vipi?
Kama nilivyosema awali, kwa walimu wamemaliza kazi yao tulipokuwa mazoezini, tahadhari zote wameziona. Tunacheza na timu kubwa Yanga, kwa hiyo tumejipanga vizuri. Hata sisi wachezaji tumekuwa na hamasa nzuri tulipokuwa mazoezini. Kwa hiyo hicho kitatusaidia sisi kuweza kupata matokeo katika mchezo.
Kuna utofauti wowote wa washabiki wa utegemee kuelekea mchezo kesho?
Au tofauti upo kutokana kwetu sisi kila mchezo ni fainali. Kwa hiyo tunapocheza na Yanga tunatarajia kupata matokeo, na hilo ni jambo kubwa kwetu tukiweza kupata matokeo dhidi ya mechi ya Yanga.
Waahidi basi washabiki wa Kagera pamoja na wapenzi wote wa ligi Premier League kuelekea mchezo wa kesho.
Kuelekea mchezo wa kesho, tunawaahidi washabiki wetu kwanza wajitokeze kwa wingi, washabiki waliokuwepo Dar es Salaam, kila washabiki waliokuwepo mkoani kwetu Kagera waweze kuangalia kwenye TV. Mchezo naamini utakuwa mubashara katika Azam TV. Naamini hatutoangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kutoa matokeo katika mchezo.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Shukrani sana.